Spain unajua hawafanyi vizuri miaka yote, nashindwa kuelewa.
Spain afanye vizuri.
Spain hawafanyi vizuri na
Babu, ukianza Euro, yani Spain ndo timu ya kwanza kwenye michuano ya Euro hii kutetea taji.
Sawa, miaka ile unakumbuka, ni miaka ile.
Spain alibeba 2008, Spain alibeba 2008, alimpiga Ujerumani fainali.
Kwa mimi
Spain kabeba kombe la dunia 2010, alimtandika Uholanzi Iniesta.
nakumbuka ile alibeba. Lakini kwa
Spain huyu 2012 Italia fainali nini kapigwa chuma 4 pale, chuma 4.
kapigwa. Sawa. Lakini mimi huwa nikiangalia Spain na England bado naona
Kwa hiyo Spain ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye vipaji.
wengi.
Lakini kikubwa ambacho mimi nakiamini ni kwamba wameshindwa kurepress kile kizazi chao cha dhahabu.
Ndio maana nakwambia kwamba Spain mimi nakuwa wote
Yaani Iniesta anaingia nani? Xavi anaingia nani? Yaani hivi wewe timu mpaka leo kuna kipindi cha nani karibuni nilikuwa namtegemea bado Gerard Pique.
wameshinda.
Lakini hakuna mchezaji wa Madrid hata huyo.
Hata mmoja, wametengua zote.
Historia hiyo. Yaani hiyo ni historia haijawahi kutokea.
Kwa hiyo wanataka wajaribu kubadilisha waone inakuwaje matokeo.
Wanajaribu kuchukua wachezaji sehemu tofauti tofauti, lakini maneno yamekuwa mengi kwa sababu Enrique ni kocha wa Barcelona wa zamani.
Kwa sababu kwa nini kwa hiyo inaonekana kawatengua Madrid kwa sababu alikuwa afundisha kwa kucheza nao.
Kwa hiyo kaita wachezaji wa Barcelona, kwa nini Madrid kaacha? Lakini unajua hata Sweden ambayo tunaizungumzia hapa sio ile ya kina Zlatan. Unakuwakumbuka kulikuwa na wachezaji ya Zlatan inaonekana amekatwa, kina beki Victor Lindelof Manchester.
Zlatan hajaitwa naye kwenye kikosi. Na naye hajaitwa.
Lindelof yupo nyuma pale, ndio nani beki nyuma
Ndio beki wao sasa hivi. Nimeona friend match kwa nimeona friend match wamecheza Sweden na nani?
kuna timu zinaumwa. Lindelof anategemea Lindelof.
Lakini wamepigwa, walikuwa walicheza na nani ile mechi hapa?
Bado inaonekana ni timu ambayo wanajitengeneza na kuna kujisuka upya. Kwa hiyo huenda hata kocha wao kaamini kwamba huu ni wakati wa kutengeneza kikosi chake ambacho kitakuja kukaa kwa miaka.
Walicheza na nani? Sweden bado haijarudi ile ya kizazi kile bado, kwa sababu sasa hivi ndio tuseme wanaanza kusuka timu.
Bado
Kwanza mimi mwenyewe najiuliza wamepenyaje mpaka wamefika hapa.
wamefika.
Inawezekana ndio kipaji kile kizazi kinaanza kujirudia Spain na ndio.
Ya huenda wana wachezaji wazuri wenye uwezo, tusubiri tuone. Lakini kwa game ya Spain na Sweden, Spain licha ya kuwa na vipaji vingi, lakini wamekuwa na matokeo yani hawaeleweki, kichwa chini miguu juu.
Unaweza kushangaa akapigwa. Yaani ukashangaa apigwa na timu ambayo watu walikuwa haitegemei. Ndio maana mimi nikwambia Spain haitabiriki.
Sema tusubiri, lakini mimi nampa Spain bwana.
Haieleweki.
Spain ana uwezo.
Kwa sababu ya kipaji na wachezaji walionao, mimi ni timu ambayo naona haina bahati kwangu yani siku zote. Kwa hiyo bado sijui, lakini hii mechi ni ngumu, yote itatokea upande wangu. Japo Spain naona kama anaweza akafanya vyovyote kwa sababu si ndio mkubwa bana.